Wauguzi wakisoma risala katika mkutano mkuu wa wauguzi mkoa wa Ruvuma kwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mdeme wamesema kwa sasa muuguzi mmoja huhudumia wagonjwa 1500 badala ya mhudumu mmoja kuhudumia wagonjwa 500, jambo linalowafanya wachoke. Kitendo hicho husababisha baadhi ya wagonjwa wanaowahudumia kupoteza maisha au kupata ulemavu kutokana na kuchoka.
Kufanya kazi bila kupumzika kunaongeza uwezekano wa kutokea makosa ya kiutendaji yanayoweza kusababisha vilema vya kudumu hata vifo kwa wagonjwa. Aidha, hali hii inaweza kusababisha athari za kiafya kwa wauguzi kutokana na kutopata muda wa kutosha kupumzika na kuwa na mzigo mkubwa wa kazi.
Mkuu wa mkoa Christina Mdeme amesema serikali kwa sasa tayari imeshatoa shilingi bilioni 1 ili kuboresha shughuli za afya mkoani Ruvuma kwa kutoa shilingi milioni 500 halmashauri ya wilaya Madaba na shilingi 500 kwa halmashauri ya wilaya ya Mbinga vijijini.
Nimetembelea pale Kalembo, nimeona kazi inayofanyika kupitia fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais ametuletea. Wanajenga wodi ya mama na mtoto, wanajenga nyumba ya mganga, wanajenga mochwari. Hivi ninavyoongea ametuletea shilingi bilioni 1 katika kuendeleza sekta ya afya, ambazo milioni 500 ziko halmashauri ya Madaba, milioni 500 ziko katika halmashauri ya Mbinga.
Mkuu wa wilaya ya Songea Prototi Kamando Mgema amemhakikishia mkuu wa mkoa wa Ruvuma jinsi mikakati ilivyowekwa ili kuimarisha sekta ya afya.
Kama kila kata wataamua kwa mwaka wajenge zahanati moja katika kila kijiji, maana yake kwa kata ambayo ina vijiji vinne, katika miaka hiyo minne watakuwa wamekamilisha ujenzi wa zahanati katika kila kijiji.
Mkoa wa Ruvuma una upungufu wa wauguzi wa afya kiasi cha wahudumu 1968, waliopo ni wauguzi 1058 kati ya wauguzi 326,000 wanaohitajika. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adamu Nindi, Star TV.